Muhammad ibn Abdurrahman Al-Arifi ni miongoni mwa mashekhe wa kimataifa katika ulimwengu huu wa Kiislamu. Shekhe ni maarufu mno, anatokea Saudi Arabia katika mji mkuu wa Riyadh. Msikiti wake Ijumaa wanajaa watu 16,000 huwa anawahutubia. Shekhe anaongea live, ana vipindi katika channel ya Iqra na katika channel ya Qatar. Wanamsikiliza Waislamu duniani na kumuona live zaidi ya Waislamu milioni 50. Ni shekhe mkubwa kabisa, ni doktor na ni profesa katika ilmu ya aqida na madhahib mbalimbali. Madhehebu yote yaliyopo dunia ya sasa shekhe anayajua na ameyasomea. Tukisema tumuelezee tunaweza tukawa wenye kupunja muda. Kiufupi huu ni wasifu wake, na ni shekhe ambaye amepitia kwa wanawazuoni wengi kabisa, akiwemo shekhe wetu mzee wetu Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Shekhe anasema baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema amefurahi, furaha yake inaendelea kuzidi tokea ametua katika nchi hii ya Tanzania, katika jiji kuu la Dar es Salaam, na hivi leo Allah amemfanyia uwepesi, yuko Arusha. Anasema hakuna kinachotukusanya na kilichokutukutanisha sisi sote, si ukabila, si ukabila, si nasabu, si chochote zaidi ya dini. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya katika msikiti huu, siku ya kiyama atukusanye katika pepo yake. Sheikh anaendelea.
هذا الدين أيها الإخوة الكرام هو الذي جمعنا في هذا المكان، وهو الذي جعلني أترك أهلي وأترك أولادي وأترك عملي وأترك بيتي وآتي إلى تنزانيا، ثم آتيكم أيضا في عروشة. وهذا الدين هو الذي يجمع الناس، وهو الذي يؤلف قلوبهم، وهو الذي أمر الله تعالى أن نكون فيه إخوانا، وهو الذي قال فيه النبي عليه الصلاة والسلام: لا فضل لعربي على أعجمي ولا لأسود ولا لأبيض على أسود إلا بالتقوى. والله تعالى يقول: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فجعل الله تعالى ميزان التقوى هو الميزان الذي يتفاضل به الناس، يكون هذا أحسن من هذا، إنما يكون ذلك بالتقوى. فهو الذي جعلني والله آتيكم، وأنا والله أشهد الله أني أحبكم في الله، وفرحان جدا بلقائكم، وأسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد مجتمعين أن يجعلنا يوم القيامة على سرر في الجنة متقابلين. آمين.
Sheikh anaendelea, anasema bado anaendelea kufafanua ujio wake, na anasema ya kuwa hakuna kilichomleta hapa alipo, akaacha familia yake, akaacha watoto wake, akaacha ndugu zake, akaacha shughuli zake, akaacha nchi yake, akafunga masafa marefu kabisa. Hakuna isipokuwa ni kwa sababu ya utukufu wa dini hii ya Kiislamu. Hii ndio dini ambayo inatukusanya sisi Waislamu na kutufanya kitu kimoja. Na akatoa aya ndani ya Qur'ani tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hujurat anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule aliye bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nyinyi si mwingine isipokuwa ni yule mcha Mungu wenu. Anasema hii ndiyo dini pekee ambayo imetangaza wazi wazi, hakuna tofauti baina ya mweupe na mweusi, mrefu na mfupi. Allah haangalii maumbile ya watu wala rangi za watu wala kabila za watu, bali anaangalia ucha Mungu, na yule mwenye daraja kubwa kabisa mbele ya Allah ni yule ambaye ni mcha Mungu. Sheikh anasema ya kuwa hii dini ndiyo leo imemleta hapa alipo Arusha, akatoka huko alikotoka. Anasema Allah anashuhudia, naye ni shahidi wa kwanza kabisa ya kwamba mimi ninakupendeni kwa ajili ya Allah. Na katika sunna tumefundishwa, mtu akikwambia ninakupenda kwa ajili ya Allah, kuna majibu unatakiwa umpe. Yapi? Mwambieni Sheikh, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtana min ajli. Na Sheikh anaendelea.
بارك الله فيك. أيها الإخوة الكرام، الله سبحانه وتعالى خلق الناس جميعا لعبادته وحده لا شريك له، كما قال الله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. فالله تعالى ما خلقنا لأنه يحتاج إلى أن يتقوى بنا، أن يصبح قويا، ولا لأجل أن يكثر بنا، إنما خلقنا لأجل أن نعبده وحده لا شريك له. وكرم الله تعالى الإنسان فخلق أبانا آدم، ثم أمر الله تعالى جميع الملائكة أن تسجد لآدم فسجدوا إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين، كما قال الله تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. فالله تعالى أمرهم إكراما لآدم وذريته أن تسجد الملائكة له. فلما رفض إبليس أن يسجد لآدم لعنه الله تعالى، فتوعد إبليس وقال: فبعزتك لأغوينهم أجمعين. وبدأ إبليس يحاول إغواء وإفساد بني آدم حقدا علينا جميعا.
Shekhe anaendelea, ndugu Waislamu, na anasema ya kuwa sote hatuna budi ya kujua wazi kabisa Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba kwa ajili ya jambo lolote isipokuwa ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake. Kisha shekhe akasoma aya iliyo maarufu kwa watu wote pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Allah anasema kuwaumba kwangu mimi hao majini na wanadamu sihitaji kutoka kwao riziki, wanilishe na waninyweshe. Kisha shekhe akatufahamisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu sisi wanadamu na akamkirimu baba yetu Adam pale alipomaliza kumuumba, pale alipotoa amri kwa malaika wote wakiwa wameambatana na Iblis, wote watoe heshima na wamsujudie baba yetu Adam, ikraman li Adama wa dhurriyatihi. Hii ni heshima kwa sababu ya Adam na watoto wake. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakatii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuanguka kifudifudi na kumsujudia Adam na kumpa heshima ambayo wameamrishwa wampe, illa Iblisa, isipokuwa Iblisi yeye amekataa, aba wastakbara wa kana minal kafirin, amekataa akawa na kibri, akawa miongoni mwa wale ambao ni katika wale makafiri. Ndipo Allah akamlaani. Alipolaaniwa ndipo akakasirika zaidi na zaidi, akasema nini? Fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na naapa kwa utukufu wako wengi katika waja wako nitawapotosha, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wale ambao wana chembe na alama za ikhlasi kabisa. Sheikh akasema kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa heshima sisi Adam pamoja na watoto wake, kile kitendo cha kuamrishwa malaika ambao na watukufu wa daraja na wote waliopo mbinguni kutoa heshima kwa baba yetu Adam na kwa ajili yake yeye na heshima kwa ajili ya watoto wake. Na shekhe anaendelea.
وبدأ إبليس منذ أن نزل آدم عليه السلام إلى الأرض بسبب إبليس أيضا، لأن إبليس لما جعل الله تعالى آدم في الجنة وقال الله تعالى لآدم وحواء: إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى، إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال: يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. إبليس هو السبب في إخراج آدم من الجنة، ثم بدأ يحاول أن يفسد ذريته قدر استطاعته. حاول في آدم فلم يستطع أن يجعل آدم يقع في الشرك. ثم حاول في أبنائه، واستمر إبليس 1000 سنة وهو يحاول أن يفسد آدم وأبنائه ولم يستطع. يقول النبي عليه الصلاة والسلام، يقول ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على التوحيد. كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على التوحيد. فلما جاء زمن نوح بدأ إبليس يحاول الإفساد عن طريق بعض الحيل التي عملها.
Shekhe anaendelea, ndugu zangu Waislamu, na anatufahamisha ya kuwa Iblisi tokea alipoanza kuweka chuki na Adam na watoto wa Adam, na ikawa sababu ya yeye kumdumbukiza Adam katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha shekhe akasoma aya inayopatikana katika suratu Taha, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Adam alayhi salam, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ewe Adam, mtu ambaye anataka nikutahadharisha naye ni huyu Iblis. Allah anamtahadharisha Adam na mkewe juu ya Iblis. Anasema hakika huyu ni adui aliyewazi kabisa juu yako wewe na familia yako na watoto wako kwa ujumla. Basi fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, angalieni neema niliyokupeni wewe na mke wako, nikakuingizeni peponi, asije akakutoeni katika pepo mkawa miongoni mwa wale watu waliokuwa wabaya. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Fawaswasa ilayhi ash-shaytanu faqala ya Adamu hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. Iblis akaanza kumtamanisha Adam, akaanza kumwambia pale alipopewa masharti aache mti mmoja na matunda yake, akamwambia, akamwekea wasiwasi yeye na mke wake na kumwambia nikuelekeze juu ya mti ambao ukila tunda moja kutokana na mti huo hakika yako utaishi milele. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, matunda yake ukishakula wewe na njaa bye bye, itakupa heshima ya hali ya juu na sitara ya hali ya juu. Fawaswasa ilayhi shaitan faqala ya Adamu hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akawadumbukiza ndani ya dhambi hile. Mwisho anasema fa'asa Adamu rabbahu faghawa. Amefanikiwa Iblis kumshinda Adam, akaweza kumasi Mola wake. Ndipo ikawa sababu sasa Adam ya kupewa transfer kutoka mbinguni kuja ardhini. Sheikh anasema, je, Iblisi alimwacha Adam? Hapana, bado aliendelea kula naye sahani moja. Lamma hawala Iblisu an yuqi'a Adama fi shirki wa lam yastati' fahawala an yuqi'a abna'ahu fi shirki. Alifaiti na kufaiti na kufaiti namna gani sasa hapa ardhini anaweza akapandikiza fikra na akida za kishirki kabisa katika kichwa cha huyu bwana. Akashindwa sasa katika tauhid. Adam akawa anamwabudu Allah na hafanyi shirki. Akasema madama nimeshindwa katika hili, nitakula sahani moja na watoto wake. Shekhi anasema tokea sasa akaanza, hakuwa mwenye kupumzika miaka 1000. Iblis akaanza kupambana na watoto wa Adam, namna gani atawatoa katika tauhidi yao na akawaleta katika shirki. Ndipo shekhe sasa akasema ya kuwa imethibiti kauli ambapo mwanzo alisema ni kama hadithi ambayo inasema ya kuwa baina ya Adam na Nuh kulikuwepo na karne 20. Karne moja ni miaka 100. Kwa hiyo 20 itakuwa miaka 2000. Baina ya Adam na Nuh ulimwengu ulikuwa ni wa kitauhidi kabisa, hakuna takataka za kishirki. Iblis bado anafaiti na anataka kupenyeza shirki zake, akaja akafanikiwa katika zama za Nuh alayhi salam. Na sisi sote tunajua namna alivyoweza kufanikiwa, na shekhe anaendelea.
ثم بدأ آدم يحاول أن يوقع، بدأ إبليس يحاول أن يوقع الناس في الشرك. فكان هناك أقوام صالحون في عهد نوح عليه السلام، وهم اسمهم يغوث ويعوق ونسر وود، رجال صالحون يصلون ويصومون ويتصدقون. فلما ماتوا جاء إبليس إلى أقوامهم ووسوس لهم، قال لهم: قد كان هؤلاء يدعونكم إلى كثرة الصلاة وكثرة الصوم، وكنتم إذا رأيتم وجوههم تذكرتم العبادة، الآن من يدعوكم؟ ما في أحد، فلماذا لا تصنعون على أشكالهم تماثيل؟ فإذا رأيتم هذه التماثيل تذكرتم العبادة. فصنع قوم نوح هذه التماثيل، ثم مرت السنين وهم يعظمونها حتى أصبحوا يعبدونها من دون الله. وأرسل الله تعالى إليهم نوحا، فلما دعاهم إلى التوحيد قال بعضهم لبعض كما قال الله: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. فبدأوا يحاربون نوحا لما أمرهم بترك عبادة هذه الأصنام. اليوم الذي يقع عند بعض الناس من الوقوع في الشرك هو نفس الطريقة التي استعملها إبليس مع قوم نوح، يستعملها اليوم مع بعض الناس حتى يوقعهم في الشرك.
Shekhe anaendelea ndugu zangu kufafanua, baada ya zile karne 20 kupita, Ibilisi alikuja na mbinu gani? Alikuja na njia gani zilizokuwa kubwa kabisa katika kupotosha waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema akaanza kuwafitinisha waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa watu watano ambao walikuwa ni wacha Mungu na watu wema, ambao walikuwa katika tauhidi na walikuwa ni wema. Baada ya kufariki kwa hawa wema watano, Ibilisi akaanza kuwavuta wale watu na kuambia, pale ambapo walipokuwa wakipatumia kufanya ibada mbalimbali, nanyi kaeni pale pale, kama vile kuvuta kumbukumbu, ili mupate kuwa na nguvu zaidi na zaidi ya kumcha Allah, kama wale wacha Mungu watano walivyokuwa wakimcha Allah. Mwisho akawaletea fikra akasema, nyinyi ni wepesi wa kusahau, mnaweza mkawasahau wale. Mimi nawashauri kitu kimoja, chongeni masanamu katika sura ya kila mmoja, ili angalau muendelee kuwa na nguvu na pawa na ari mpya na kasi mpya ya kuendelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho anasema fabadau yu'azzimunaha, wakaanza sasa kutukuza wale watu, hawafanyi chochote mpaka mbele ya masanamu yao, mpaka ikafika sehemu sasa wakawa wamegeuka wanawaabudu wale kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa katika hali hiyo mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mtume wa kwanza kabisa katika ulimwengu huu, Nuh alayhi salam. Akanukuu aya zinazopatikana katika suratu Nuh pale aliposema wala tadharunna la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra waqad adallu kathira. Katika malalamiko ya Nuh alayhi salam, analalamika ya kuwa watu wangu wamesema hatuko tayari kuacha kufagilia na kuabudia miungu yetu, hatuko tayari kumwacha Waddan wa kwanza huyo, Suwa'an wa pili huyo, Yaghutha wa tatu huyo, Yauqa wa nne huyo, wa Nasran huyo ni watano. Angalia Qur'an inasemaje, waqad adallu kathira, wengi wamepotea na kupotoshwa na haya masanamu na hizi ibada ambazo hazikuwa sahihi hata kidogo. Sheikh anasema mbinu zile zile tokea zama za kale ndizo ambazo bado anaendelea nazo Iblis al-la'in kuwadumbukiza watu katika shirki, wala hajabadilisha mbinu wala hajabadilisha staili, njia zile zile, mbinu zile zile. Umma huu wa mwisho vile vile Iblis anatumia yale yale katika kuwadumbukiza katika shirki, katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anaendelea.
فيأتي إبليس اليوم إلى بعض الناس ويقول له: كما أنه يجوز لك أن تأتي إلى الشيخ الصالح الحي فتطلب منه الدعاء، كذلك اذهب إلى الميت واطلب منه الدعاء وأن يشفع لك عند الله. نعلم أنه يجوز إذا إنسان مثلا زوجته ما تحمل، أو مثلا هو مريض، أو عنده ولد ضاع منه، أن يأتي إلى رجل صالح ويقول يا شيخ أنا ابني ضاع لا أدري أين هو، أو يقول مثلا أنا زوجتي لا تحمل، ادعو الله أن يرزقني أولادا، ادعو الله أن يشفيني. هذا يجوز أن تأتي إلى رجل صالح وتقول ادعو لي، فيأتي إبليس إليك بعدما يموت هذا الرجل الصالح ويقول لك إذا مرض ولدك أو إذا لم تحمل زوجتك أو إذا كان عليك دين ولا تستطيع سداده، فاذهب إلى هذا المقبور في قبره وقل له يا شيخ فلان اشفع لي عند الله. فهو لا يسمعك أصلا، الموتى لا يسمعون. الله تعالى يقول وما أنت بمسمع من في القبور. إذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صوته لا يسمعه الأموات بدليل القرآن، الله تعالى يقول وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير. فكيف يمكن لغير النبي صلى الله عليه وسلم أن يسمع من في القبور؟ هذا لا يكون أبدا. فالأصل أن الإنسان إذا نزلت به حاجة أو مرض أو كذا يقف بين يدي الله تعالى وحده لا شريك له ويقول يا ربي اشف مريضي، يا ربي سدد ديني، يا ربي أغنني من فقري، ونحو ذلك، ولا يذهب إلى قبر أو إلى ضريح ويتمسح به ويدعوه من دون الله.
Ndugu zangu Waislamu, shekhe sasa anaanza kumumbua Iblisi na baadhi za mbinu ambazo anazitumia. Anasema kwa mfano, sasa hivi Iblisi anaweza akaja kwa baadhi ya watu akawaambia hivi, kwa kuwa sheria haijakataza kwenda kwa shekhe, kwa mwana wa chuoni, kwa mcha Mungu, kwa mtu aliye mwema, sheria haijakataza kumwendea kumwambia niombee dua na matatizo chungu mzima. Na ni kweli sheria haijakataza kumwambia Muislamu mwenzio niombee dua. Sasa kwa kuwa kumwendea mtu kukuombea haijakatazwa, basi hata akifa yule mtu anakufa na baraka zake, anakufa na ukubwa wake bwana. Ndipo sasa anawaelekeza baadhi ya watu kwenda makaburini kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo jambo ambalo lipo mpaka hivi leo, watu wanakwenda makaburini kusaga kabisa sijida zao na nyuso zao na kutoa machozi tena kwa kiumbe mwenzake ambaye pengine kashakuwa fuvu kaoza kabisa. Fikra hizi kasipata wapi? Iblis al-lain. Kuna ubaya gani kwani? Nenda tukamuombe kwa sababu yule ni mtu mkubwa kabisa. Kisha shekhe akasema ya kuwa mfano hapaswi mmoja wetu pindi ambapo anapouguliwa na mke wake, pengine mke wake ana matatizo ya kizazi, hazai, au ana ugonjwa katika magonjwa, au watoto wake wanaumwa, au kuna mitihani na misukosuko katika familia, eti mkafunga safari nzima, twendeni tukamwone wali fulani, mcha Mungu fulani, mwana wa chuoni fulani, yuko wapi? Hayuko hai, bali yupo kaburini kwake. Sheikh anasema hili halifai, na hili ni katika shirki ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijaruhusu hata kidogo. Na Sheikh anasema ya kuwa wanaofanya hivyo kwa kweli wanajisumbua. Kwa sababu gani? Hata uongee vipi na ulie vipi, huna uwezo wa kumsikilizisha yule maiti akaweza kukusikiliza, akaweza kukusaidia. Akatoa aya ndani ya sura Fatir, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsemesha Mtume Muhammad, anamwambia wama anta bimusmi'in man fil qubur, wala wewe Muhammad si katika wale wenye uwezo wa kuwasikilizia waliokuwa kaburini. Ikiwa mtukufu wa daraja, kiumbe bora kuliko viumbe wote, amiru wa manabii na mitume, Mtume Muhammad anaambiwa bwana we huna uwezo wa kumsemesha maiti akakusikia, itakuwaje mimi na wewe? Kisha shekhe akasema ya kuwa hatupaswi sisi kama Waislamu kufanya kitu kama hicho, na Qur'ani imesema wazi wazi kabisa, hata wakikusikieni hawana uwezo wa kukusaidieni. Shekhe anawazindua watu ambao wamedumbukia ndani ya dimbwi la shirki kwa sababu ya kupotoshwa na shetani, na shekhe bado anaendelea.
لذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يحذر من أن يدعو الإنسان غير الله تعالى، فيقول عليه الصلاة والسلام: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. يدعو من دون الله ندا. الند هو الشيء المساوي أو القريب منه، فلا يجوز أن يصرف شيء من أنواع العبادة لغير الله. تريد أن تدعو، ادعو الله وحده لا شريك له. تحلف، احلف بالله تعالى وحده لا شريك له. تريد أن تصلي، صلي لوجه الله تعالى وحده لا شريك له. هذا يجب أيها الإخوة أن ننتبه إليه حتى لا يقع الإنسان في شيء من الضلال دون أن ينتبه إلى ذلك. هذا أمر. الأمر الثاني من أهم الأمور أيضا عندنا في الدين التي يحاول الشيطان أن يفسد الناس فيها الركن الثاني من أركان الإسلام، وهو الصلاة. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم فرضت عليه الصلاة في السماء، كل العبادات فرضت في الأرض. ينزل جبريل يقول إن الله فرض عليك الزكاة فيزكي، إن الله فرض عليك الحج فيحج، إن الله فرض عليك الصوم فيصوم، إلا الصلاة لا تختلف عن غيرها. ينزل جبريل ويحمل النبي صلى الله عليه وسلم على البراق، ثم يرتفع النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء فيفرض عليه الله تعالى الصلاة وهو في السماء، ثم يهبط إلى الأرض. وهذا لأهميتها عند الله.
Sheikh anaendelea ndugu zangu Waislamu, na anatufahamisha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa tahadhari alizotoa kwa umma wake suala zima la kuomba na kumuomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala.
اللهم صل وسلم على
Anastahiki kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na akatoa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inakataza mja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mshirika, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mshirika ni miongoni mwa shirki kama ambavyo wengi wetu tunavyofahamu. Lazima tuwe makini na hilo na tuangalie tusije tukaingia katika mkumbo wa shetani. Sheikh akaendelea kuweka wazi ya kuwa vita ya shetani bado inaendelea, vita ya Ibilisi bado inaendelea. Miongoni mwa mambo ambayo pia anayapiga vita watu kusimamisha nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, nayo sala tano. Anasema Sheikh ya kuwa sala tano ndiyo fardhi pekee ambayo imefardhishwa mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kufaradhisha funga alimtuma Jibril tu alete aya zinazosema enyi Waislamu mmefaradhishiwa kufunga. Alipotaka kufaradhisha zaka alituma aya mbalimbali tu kupitia kwa Jibril ziwasilishe kwa Muhammad kwamba sasa wanatakiwa kutoa zaka. Fardhi zote unazojua na wajibati zote Jibril ndio alizozileta kutoka kwa Allah kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa sala tano. Allah aliarrange safari nzima kabisa na kuandaa kipando maalumu anayeitwa Al-Buraq kumpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi mbingu ya saba kwa sababu ya kukabidhiwa sala tano. Sheikh anasema hili ikitujulisha jambo, inatujulisha namna gani ibada hii na nguzo hii ilivyokuwa ina umuhimu mkubwa kabisa, na ndio maana shetani anafaiti siku zote namna gani pia atawafelisha watu kutokana na sala tano. Na Sheikh anaendelea.
لذلك لأهمية الصلاة كل الأنبياء عندهم صلاة. يقول الله تعالى عن زكريا: فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. وذكر الله تعالى مريم فقال الله جل وعلا: يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذكر الله تعالى إبراهيم، إبراهيم دعا فقال: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. إسماعيل يقول الله تعالى عنه: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. زكريا وغيره من الأنبياء كلهم كانوا أهل صلاة. حتى لما ذكر الله تعالى عيسى يقول الله تعالى: وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. موسى يقول الله تعالى: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. شعيب قالوا: يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا. محمد عليه وعليهم أفضل الصلاة والسلام يقول الله تعالى له: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
اصبر عليها حتى لو عندك مشاغل كثيرة، حتى لو أنت تعبان مريض، اصبر عليها، لأنها هي أول ما يسألك الله عنه يوم القيامة.
Ndugu zangu Waislamu, Sheikh sasa ameanza kuingia kuonyesha namna gani nguzo hii ya pili ya sala tano ilivyokuwa ni nguzo adhimu na ni nguzo kubwa kabisa na ina nafasi ya pekee. Akasema sala haipo kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali ipo kwa mitume na manabii wote. Akaanza kuwataja mmoja mmoja, akasema ya kuwa Nabii Zakaria alayhi salam, fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, katika suratu Ali Imran, malaika walimnadi Nabiyullah Zakaria pale alipoomba ombi ya kupata mtoto, usinifishe hali ya kuwa sina mtoto. Alipojibiwa, malaika walimkuta akiwa katika mihrabu anasali. Qur'an inasema wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, wamemkuta akiwa amesimama anasali. Nabii wa kwanza akatoa mfano kwamba naye pia sala ilifaridhishwa kwake kwa umma wake. Kisha shekhe akamtaja mpaka mama wa Nabii Isa alayhi salam, Maryam bintu Imran. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Maryamu uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, ewe Maryam, nyenyekea kabisa kwa Mola wako na usujudu na uwe mwenye kurukuu pamoja na wenye kurukuu, kama ilivyokuja katika Alu Imran. Hii ina maana Maryam na yeye aliambiwa amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala na awe mwenye kusimamisha sala tano. Baba wa imani, baba wa manabii Ibrahim alayhi salam, katika suratu Ibrahim anasema rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ewe Allah, Ibrahim anaomba nijalie mimi niwe miongoni mwa wenye kusimamisha sala tano na familia yangu, na tukubalie dua zetu. Sheikh tena akaendelea kutoa mfano mwingine, Ismail alayhi salam, kama ilivyokuja katika suratu Maryam. Allah anasema wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana rasulan nabiyya, ewe Muhammad mkumbuke katika kitabu akhbari za Ismail, hakika yake alikuwa nabii na mtume. Alafu innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa mtume na nabii. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati, na alikuwa akiamrisha familia yake Ismail huyo kusimamisha sala tano. Wa kana inda rabbihi mardiya, na kwa Mola wake alikuwa ni mwenye kuridhiwa kabisa, na yeye ni mwenye kuridhia.
الله أكبر،
Shekhe tena akatoa hata Isa alayhi salam, ambaye hivi leo anaabudiwa na kuitwa Mungu, yeye mwenyewe alikuwa akianguka kifudifudi kumsujudia bingwa wa mabingwa. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam? Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, kwamba mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na amenijalia kuwa mtume na ameniamrisha kusimamisha sala tano na kutoa zaka maadama nitakuwa hai. Sheikh tena akatoa Musa alayhi salam katika suratu Taha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya Musa inni ana rabbuka au inni ana Allah fa'budni wa aqimi salata li dhikri, ewe Musa, mimi ndiyo Mola wako, basi ninayestahiki kuabudiwa ni mimi peke yangu. Wa aqimi salata li dhikri, simamisha sala tano kwa sababu ya utajo wangu mimi.
الله أكبر.
Sheikh akasema hadi Shuaib alayhi salam, na yeye hakuwa mwenye kusalimika na hilo, akawa ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wake wamethibitisha hilo, wakamwambia ya Shuaibu, asalawatuka ta'muruka
نترك ما يعبد
an natruka ma ya'budu abauna. Ewe Shuaib, hivi sala unayosali ndio inayokuamrisha kutukataza sisi tusiabudie yale yaliyokuwa kiabudiwa na baba zetu? Sheikh akatoa mfano mwingine sasa kwa mtukufu wa daraja, kiongozi wao, raisi wao, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho wa Taha anamwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, ewe Muhammad, amrisha familia yako kusimamisha sala tano na wewe uwe na subira na uwe mwenye kuendelea nayo. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa.
Hatuhitaji riziki kutoka kwako wewe, na kwa nyinyi mnaoniabudia sisi ndio tunaokuabudieni. Ni mtiririko wa manabii mbalimbali na mitume mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu. Hata wao sala tano ilikuwa ikiwahusu, au sala kwa ujumla ilikuwa ikiwahusu, sio sisi peke yetu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shekhe anaendelea.
لذلك يجب على الإنسان أن يأمر أولاده بالصلاة وأن يصلي هو أيضا، كما قال الله تعالى: وأمر أهلك بالصلاة. ليس فقط أنت الذي تصلي، بل أمر أهلك بالصلاة. ويجب أن تنصح الآخرين الذين يتركون الصلاة أو الذين يقعون في نوع من البدع أو ما شابه ذلك من الأخطاء، يجب أن تنصحهم وأن تستعمل الأسلوب المناسب في نصحهم، وأن تستعمل الأسلوب المناسب في نصحهم، لأن بعض الناس يستعمل الشدة، والله تعالى يقول: فبما رحمة من الله لنت لهم، أصبحت لينا. طيب لو لم يكن لينا ماذا سيكون؟ قال الله: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فأمر الله تعالى نبيه عليه الصلاة والسلام أن يكون لينا رفيقا. إذا أردت أن تنصح أحدا بأهمية الصلاة، أردت أن تنصحه ليترك الزنا، أردت أن تنصحه ليترك السرقة أو ما شابه، لا بد أن يكون هذا بأسلوب حسن لين رفيق حتى يقبل منك.
Ndugu zangu Waislamu, shekhe anaendelea anatuambia ya kuwa hivyo basi ni wajibu juu ya kila mtu kusimamisha sala tano, na sio yeye peke yake, awapendelee na wenzake kheri hiyo. Aanze na familia yake, asiache watoto wake, jamaa zake wa karibu, marafiki mbalimbali, majirani mbalimbali, kila mtu waliomzunguka awe mwenye kuwafikishia na kuamrisha sala kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrishwa katika aya ambayo ameitangulia kuitaja pale iliposema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, amrisha familia yako, ndugu zako, jamaa zako kusimamisha sala tano. Mtume ameambiwa hivyo na umma wake pia wameambiwa hivyo, wawe wenye kusali na wenye kuamrisha watu katika kusimamisha sala tano. Sheikh anasema ya kuwa si sala tano tu, bali tunao wajibu wa kuamrishana mema mbalimbali na kukatazana mabaya mbalimbali. Kisha shekhe akatoa sasa jambo zuri. Vijana sasa mnatakiwa mtege masikio kwa hili. Anasema nasaha zozote zinahitaji uslubu ulio mzuri. Kuamrisha kwako mema, kabla ya kuamrisha mema lazima utumie uslubu ulio mzuri. Kabla ya kukataza mabaya tumia uslubu ulio mzuri. Haifai ukaamrisha mema ukakataza mabaya kwa kutumia lafdhi na matamshi yasiyo mazuri na uslubu ulio mbaya kabisa. Shekhe akatoa sasa namna alivyokuwa mtume wetu Muhammad, kiongozi wetu ambaye tumeambiwa tumfate na tumuige. Nasi tunasema siku zote na kujidai kwamba sisi ni watu wa sunna. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Mtume Muhammad, anasemaje? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah zilizo juu yako we Muhammad, ndio maana umekuwa laini kwa umma wako. Muhammad alikuwa laini baba. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, laiti ungelikuwa mgumu kama tulivyo Waislamu wa sasa, mwenye maneno machafu mazito. Watu wanatamka maneno mazito mpaka unajiuliza kajifunza chuo gani ya kuongea na wenzake kwa usulubu kama huo. Angalia, Mtume anaambiwa laiti ungelikuwa na maneno machafu, moyo mzito, roho iliyo mbaya, usulubu ulio mbaya, lanfaddu min hawlik, wasingelikuzunguka mamilioni ya masahaba, ungekuwa peke yako siku zote. Fa'fu anhum, wakikukosea daima wasamehe. Washawirhum fil amri, na unapokuwa na jambo usijitegemee peke yako na washawiri. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kisha shekhe Akasema ya kuwa unapotaka kumpa mtu nasaha tumia maneno yaliyo mazuri, unapotaka kumwelekeza mtu tumia maneno yaliyo mazuri, unapotaka kumwamrisha mtu tumia maneno yaliyo mazuri, unapotaka kumkumbusha mtu tumia uslubu ulio mzuri, unapotaka kumkosoa mtu tumia vile vile uslubu ulio mzuri, kwa sababu nasaha kwanza, nguzo yake ya kwanza iliyo imara ni kutumia uslubu ulio mzuri. Shekhe anaendelea.
وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا أراد أن ينصح أحدا يستعمل أحسن الأساليب في ذلك. أراد عليه الصلاة والسلام أن يعلم معاذا ذكرا يقوله بعد الصلاة، فلم يأتي إليه ويقول يا معاذ قل كذا وكذا، لا، وإنما جاء وتكلم معه، مدحه في البداية، ثم بعد ذلك قدم النصيحة. قال له عليه الصلاة والسلام: يا معاذ والله إني أحبك. فلما ارتاح معاذ لهذا وفرح بهذا الكلام أن النبي صلى الله عليه وسلم يحبه، قال له بعدها: فلا تدعن في دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فهذا يدل على أسلوبه. وقال عليه الصلاة والسلام لعمر، وكان عمر قويا يأتي عند الحجر ويزاحم الناس، الحجر الأسود، ويزاحم الناس ويقبل الحجر الأسود، فقال عليه الصلاة والسلام له: يا عمر إنك رجل قوي. فلما فرح عمر بهذا الكلام واستبشر أن يمدحه النبي عليه الصلاة والسلام، قال له بعدها: فلا تزاحمن عند الحجر. كذلك أنت لما تريد تنصح إنسان ما يصلي، تقول: يا فلان أنت إنسان أخلاقك حسنة وأنا أحبك وأحب لك الخير، فلماذا لا تصلي؟ مرأة مثلا لا تعتني بصلاتها أو بحجابها، فتأتي وتمدحها وتثني عليها في البداية ثم تعطيها النصيحة. هذا مهم عندما نتعامل مع الناس في النصيحة.
Shekhe anaendelea, ndugu zangu, na wallahi tuna haja kubwa kabisa ya kutega masikio na kuyafanyia kazi. Yote yanayozungumzwa ni akhbari zilizothibiti. Shekhe anasema ya kuwa unapotaka kumpa mtu nasaha, hebu chukua triki za Mtume Muhammad, njia za Mtume Muhammad, uslubu wa Mtume Muhammad. Kabla ya kumfikishia jambo, kumkosoa, kwanza Mtume alikuwa akimsifu kwanza. Unajua maana yake nini? Ukianza kumsifu, mashallah, unapendeza, una nuru katika sura yako, mashallah, umepambika na sunna, appearance yako mtu akikuona anasema min ahli sunna wal jamaa, Allah akuzidishie kwa hilo. Ana moyo wake unafunguka mtu, au unasemaje? Anafurahi. Hapa sasa ukifikisha ya kwako hachukii, lakini ukianza kumpa majina, we hizbi, we nani, we nani, atakuelewa, si ngumi itaanguka. Akatoa shekhe mifano miwili, chukueni kwa Mtume Muhammad, kama kweli sisi ni watu wa kumfuata Mtume Muhammad. Siku moja alitaka kumpa nasaha Muadh ibn Jabal, sahaba wake, akamwambia ya Muadh, ewe Muadh, wallahi inni uhibbuk. Mtume anaapa, anasema wallahi mimi ninakupenda. Anaisema anapenda nani? Mtume. Anayependwa ni sahaba. Hivi Mtume akishakwambia anakupenda, ishara nzuri mbaya? Muadh akafurahi, mashaallah, moyo ukafunguka, akafikisha ujumbe ambao alikuwa anataka kusema. Lakini angemwambia nataka nikuhusie wasia moja, akitoka hapo shetani atamwambia kakuona mpungufu, mchovu, si mtu wa nyiradi, anakuharibia. Baada ya kumwambia nakupenda, akamwambia fala tad'anna fi kulli duburi as-salah an taqul allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
صلاة أن تقول.
Na kuhusia kila unapomaliza kusali sala, maneno haya usiache maisha yako. Mtume anatoa nasaha, sema ewe Allah, nisaidie juu ya kukuabudu katika ibada iliyo nzuri, nisaidie juu ya kukushukuru shukrani zilizo nzuri, na unisaidie juu ya kukudhukuru. Muadh ameyakamata kama dhahabu na akawa mwenye kuyafanyia kazi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nasi tunajua Umar alikuwa ni pande la baba. Umar alikuwa pande la baba na alikuwa ngangari. Sasa Mtume amegundua wakati wa kubusu jiwe jeusi katika Al-Kaaba, Umar Na miguvu yake alikuwa akileta baadhi ya msongamano pale na kuumiza umiza baadhi ya watu kwa mwili wake. Angemwambia, wewe bwana Umar umezidi kuwa na mwili mkubwa bwana, mwili kama tembo bwana. Angalia Mtume Muhammad, sisi leo kuna zaidi ya haya. Akamwambia, ya Umar, anta rajulun qawi. Mashallah Umar, wewe Allah amekupa neema ya nguvu bwana. Ungeambiwa wewe ungejisikiaje? Si faraja? Kuna mtu asiyependa kusifiwa ndugu zangu? Mtume alikuwa akisifu sasa anamsifu Umar, mashallah, Mungu amekupa miguvu, lakini nakuomba kitu kimoja, fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar, wakati wa kubusu jiwe jeusi wape chansi wenzako. Ukikaa peke yako pale basi ndio unachukua nafasi yote wewe. Umar hakuchukia na kafurahi kwa sababu Mtume kaanza kumsifu. Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema wewe hapa ulipo waweza kumtoa mtu barabarani akaingia msikitini aliyekuwa hasali sala tano, hatimaye akawa anasali sala tano. Kwa mtindo gani? Unamwita, unamjua, mwambie njoo, leo nina mazungumzo na wewe muhimu sana, wallahi naapa mimi nakupenda sana, wewe ni kijana mzuri, wewe ni Muislamu katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mimi nakupendea kila la kheri, wallahi nataka mimi na wewe tuwe bega kwa bega peponi, wallahi nataka umuone Mtume Muhammad live katika pepo. Ndugu yangu, bado una mapungufu, usali wewe, sali sala tano, atakubali akubali? Lakini ukiingia na gia za kumtandika hadithi zenye za tariku salati kafir, atakubali huyo? Uslub ulio mzuri ndio Sheikh Al-Arifi ndio alikuwa akiwahimiza vijana. Mwisho Sheikh amemalizia katika kipande hichi, waweza hata kumwona mwanamke wa Kiislamu hijabu yake dhaifu dhaifu, havai vizuri, pengine anavaa makanga makanga tu, havai jalbab au jalabib. Waweza kumfuata mashallah, yani kuvaa kwako hivi inaonyesha wewe ni Muislamu na imani. Wangapi watembea vichwa wazi, japo kuwa hijabu ya kichovu. Usije kwambia hivi hijabu gani? Hijabu ya kimagharibi magharibi hivi. Yule ndio kashapotea yule. Lakini mashaallah, vaa jalbabu ndio sunna na nini, ukampa sifa pale, anabadilika. Uslub ulio mzuri katika kuwalingania umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anaendelea.
كذلك من الأشياء أيها الإخوة الكرام ما انتشر عند بعض الناس من الذهاب إلى الكهنة والسحرة والعرافين. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام: الشرك بالله والسحر وعقوق الوالدين وأكل مال اليتيم، وإلى آخر الحديث. والله سبحانه وتعالى يقول: إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وقال الله جل وعلا عن السحرة: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم حرمة ذلك، فلا يجوز الذهاب إلى السحرة، لا يجوز الذهاب إلى الكهنة إذا أراد الإنسان أن يتزوج، أو إذا كان مريضا، أو إذا كان يريد أن يعمل شيئا أو يسافر أو كذا، فلا يجوز له أن يذهب إلى هؤلاء السحرة أبدا والعرافين، بل يدعو الله وحده لا شريك له في أن يعينه وأن يسدده. ذكروا أن أحد المشعوذين الذين يدعون علم الغيب دخل يوما على ملك من الملوك، فرأى في حضنه مولودا، فأراد أن يتقرب إلى هذا الملك، فقال: يا أيها الملك، ألا أخبرك بمستقبل هذا المولود؟ قال: بلى أخبرني، ما شاء الله أنت تعلم الغيب، أخبرني. فقال: نعم أنا أعلم، هذا المولود سوف يكبر ويصبح فارسا قويا يركب الخيل، وسوف يصبح يضرب بالسلاح ويقاتل بسيفين وهو على الخيل، وسوف يتزوج بنت الملك الذي مجاور لك، وسوف يملك مملكته ومملكتك، وسوف يتزوج 4 نساء ويأتيه أولاد كثيرون، وسوف وسوف، وأعطاه مستقبله كله، يعني يريد أن يأخذ منه مالا. فلما انتهى من هذه القصة قال له هذا الملك: يا أيها الساحر، هذا الذي بين يدي بنت وليس ولد.
Subhanallah, subhanallah.
نعم.
Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo mwanzo kabisa katika taarifa ya Sheikh nilikwambieni, Sheikh ni doktor katika fani ya aqida, ambapo wengi wetu umma wa Kiislamu tuna mapungufu makubwa kabisa katika aqida.
Shekhe bado anaondoka na tauhidi na namna ya watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua aqida iliyonyooka, iliyo sahihi, iliyosalimika. Anasema miongoni mwa mambo ambayo lazima watu watahadharishwe na wao vile vile wachukue tahadhari kutokana na mambo hayo, adhihabu ila saharati wal alkahana wal mushawidhin. Ni suala zima la kufunga safari kwenda kwa wachawi, wanajimu, wapiga ramli, makuhani, waganga wa kienyeji, matapeli. Sheikh anasema hili ni jambo zito kabisa ambalo umma lazima watahadharishwe kutokana na watu kama hawa. Akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ala ukhbirukum biakbaril kabair, nikujulisheni jamani katika madhambi makubwa kubwa kuliko yote, alishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya madhambi mengine yanayofuata kwa ukubwa baada ya shirki. Sheikh akasema ya kuwa wachawi, wanajimu, watu wa nyota, wapiga ramli, makuhani si chochote wala lolote. Allah subhanahu wa ta'ala akawadhalilisha katika suratu Taha pale aliposema, innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata, hakika si vingine wanavyofanya ni vitibi vidogo vidogo tu vya kichawi tu, na mchawi popote pale atakapotokea hatofaulu, sio kushinda, hata atoke kona la dunia, mchawi hawezi kushinda hata mara moja. Na akanukuu aya ndani ya Suratul Baqara, anasema lengo kuu la uchawi, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, kwamba wale walioleta uchawi kabla ya kufundisha kwao wanatoa tahadhari kwa watu, wanasema hakika sisi ni mtihani, sisi ni fitna tumeletwa kwenu nyinyi, usikubali kuniomba nikufundishe uchawi. Fala takfur, usikubali kujifunza uchawi, kwa sababu kujifunza kwake pia ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akasema unapopatwa na matatizo, unataka kuoa, usiende kwa matapeli kama hawa, ukataka kujua nyota ya mwanamke utakayemuoa, ukataka kujua akhbari zako, una safari, badala ya kusimama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala safari yako iwe salama, kila unapokutwa na janga au jambo lolote, anasema rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokwama usiende kutafuta tafsiri ya mambo yako kwa wachawi hawa, bali muombe Allah subhanahu wa ta'ala na usali salatu al-istikhara. Sheikh akatoa mfano mmoja inayoonyesha namna gani walivyokuwa ni waongo na wadanganyifu na matapeli. Sikiliza vizuri sana. Anasema mmoja wa wapiga ramli zama zilizopita alikwenda kwa mfalme. Unajua wafalme wana mabunda, unajua mabunda eh? Sasa wanakwenda kufagilia, kamkuta mfalme amembeba mtoto mdogo mchanga kabisa, ana kama vile anabembea naye, ishara ya kufanyaje, ya kumbembeleza mtoto wake. Akasema, mheshimiwa mfalme, nataka leo nikutabirie maisha ya mtoto wako huyu. Akaanza kutoa sifa kemkem, akasema kwanza, mashallah, huyu mtoto nyota yake inang'ara, atakuwa huyu, atakuwa bingwa kuendesha farasi, atakuja kuwa kiongozi mwishoni, huyu atakuwa mfalme na yeye. Huko anatazama harakati, mikwala, mtindo mmoja. Ataoa katika familia fulani ya kifalme, atakuwa kadha na kadha, atakuwa tajiri. Katoa misifa ambayo haipo kabisa. Baada ya kumaliza, si anahitaji kulipwa, anahitaji kupewa asante, umenipa utabiri mzuri dhidi ya nani? Ya mtoto wako, ya mtoto wangu. Mfalme akacheka sema, baba, kwa leo umechemka, huyu mtoto kwanza ni wa kike, ataoa, atapanda farasi, mtoto wa kike huyo. Sheikh anaendelea.
الحين ضحكوا على نكتتك وأنا نكتتي ما ضحكوا عليها. إيش رأيك يا أدرس؟ فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم لكل خير.
Amin ya Rabbi.
اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين.
اللهم ضاعف لنا حسناتنا وكفر عنا سيئاتنا واغفر زلاتنا وارفع درجاتنا واجمعنا بالأنبياء والمرسلين في الجنات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع من بيننا ولا من أحبابنا مريضا إلا شفيته. اللهم لا تدع من بيننا ولا من أحبابنا مريضا إلا شفيته، ولا عقيما إلا ذرية صالحة رزقته يا حي يا قيوم يا رب العالمين. ولا تدع من بيننا من يحتاج إلى سداد دين إلا يسرت له سداد دينه. لا تدع من بيننا مريضا إلا شفيته، ولا عقيما إلا ذرية صالحة رزقته، ولا فقيرا إلا أغنيته يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم احفظ تنزانيا من حسد الحاسدين وكيد الكائدين وإفساد المفسدين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين. اللهم صب عليهم الخير صبا صبا ولا تجعل عيشهم كدا كدا. اللهم أخرج لهم من خيرات الأرض وأنزل عليهم من بركات السماء يا رب العالمين يا حي يا قيوم. اللهم اجمع قلوبهم على طاعتك وتوفنا وإياهم وأنت راض عنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا في أسئلة ولا شيء،
Shekhe anakaribisha maswali matatu. Inshallah viongozi wao watakuwa wa mwisho kuhitimisha baada ya shekhe jambo lake kuisha. Swali la kwanza kulia, katikati na mwisho. Na yapendeza maswali yasiandikwe, mtu aje aulize, na yapendeza maswali yawe ndani ya mada. ايش رايك يكون الاسئله حول الموضوع او اي سؤال؟
أي سؤال ما
خلاص, kwa sababu shekhe ni profesa, anasema kafungua mlango, swali lolote ulizwe ndani ya maudhui, nje ya maudhui, lakini maswali matatu, kwa sababu ametoka safari ya muda mrefu sana, tunazunguka naye sana, na kesho pengine tutakwenda kuwatafuta Wamasai kule waliko vijijini maporini, anataka kuongea nao pia, kuwaita katika Uislamu, na bado anaendelea. Alhamis atakuwa Morogoro, atasikika kupitia katika Radio Iman live. Na Radio Iman ni kweli ni redio iliyopo ambayo ipo kwa ajili ya Waislamu. Hapa tunapozungumza iko live. Yani Shekhe Dr. Muhammad Al-Arifi hamumpati nyie tu mliojaza msikiti huu wa Ijumaa wa Arusha, bali zaidi ya mikoa 20 wanampata shekhe huyu. Tunao na wamtuma kabisa kijana na mtangazaji ambaye nadhani ni Muhammad Iyombe, yupo hapa anarusha live, na Alhamis baada al-maghrib mtamsikia shekhe live kabisa katika Masjid Al-Haq huko Morogoro. Sasa swali la kwanza huyu kaandika ya Sheikh hadha yasal على حسب ما كتب: ما حكم من جمع بين البنت وعمتها ولقد قامت عليه الحجة أكثر من مدة وله أولاد من هذه المرأة. وأنت تقرأ.
يعني هذا يبدو يرفع أمره إلى القاضي أو إلى المفتي أو كذا، ولا أنتم؟
يسأل الزواج هذا باطل.
الزواج باطل طبعا بلا شك، لكن أقصد هو يقول كيف نتصرف معه.
Ndugu zangu, Sheikh Muhammad Al-Arifi hafidhahu Allah wa hafidha jamia ulamaina anajibu, anasema kwanza hii ndoa, Sheikh muulizaji kauliza hivi, kuna mtu kaoa baina ya binti na shangazi yake,
Maliza ile ilikatika, tujamaliza vizuri, lakini sio mbaya.
shangazi kabisa toka ni kutoki. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Unajua sisi watu wa Dar es Salaam kuna mikwala mingi, maneno mengi huko. Sasa kawa wao wote wawili, alafu kazaa nao wote. Kwanza hii ndoa hukumu yake vipi? Sheikh akasema bila shaka hii ndoa haisihi, ni batil. Vipi tutamfanya yule bwana? Anasema apelekwe kwa kadhi, ndio mwenye nguvu ya kumhukumu pengine na kumfunga yule. Kadhi hayupo, apelekwe kwa mufti, yani kiongozi wa Waislamu katika sehemu husika, ambaye ndo ana nguvu ya mwisho kabisa, na lazima akipelekewa amshughulikie, kwa sababu haya ni matatizo. Nafikiri swali la mtu wa kwanza amejibu, wengine wanaweza wakaja.
نعم، إذا في أسئلة.
Sogea ndugu yangu, anayeuliza aje watu wamuone katika Zaki.
Maswali mmeambiwa mawili matatu na muda umeshasonga mbele. Sogea haraka haraka, kama una swali lako jiulize mara moja.
Shusha uchawi. Je, ni malaika au ni viumbe gani? Maana tuna utata kwenye hili kidogo.
سائل يسأل يا شيخنا يقول: وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. هل كان صحيحا اللذان جاء وأنزل مع السحر أنهم ملائكة؟ ما هو القول الراجح؟ هل أناس من الجن أو من الملائكة؟
بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الآية في سورة البقرة، الله سبحانه وتعالى قال: وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. ما أنزل نفي، الماء هنا نافية أنه لم ينزل السحر على الملائكة، إنما السحر اتخذه الناس من أنفسهم بالتقرب إلى الشياطين، وبالتالي إذا تقربوا إلى الشياطين بعبادات مثل الكفر بالله أو إهانة القرآن أو كذا، تبدأ تلك الشياطين تخدمهم.
الشيخ صالح عايش في هذه المحافظة مو زين.
أما الملائكة فهم كما قال الله: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فالله تعالى جل وعلا لا يأمر الملائكة أن تعصيه ويقول اذهبي يا ملائكة اعملي سحر، لا، بل السحر اصطنعه الناس من أنفسهم وهم الذين فعلوا. أما الملائكة فلا. فقوله تعالى هنا وما أنزل على الملكين، يعني لم ينزل على الملكين هاروت وماروت.
Sheikh Muhammad Al-Arifi, ndugu yangu ameuliza, anasema kwamba wawili waliotajwa katika Al-Baqara 101 ndio walioleta uchawi. Kaulu rajih, kauli ambayo ina nguvu kabisa na ndio sahihi kuliko zote ni ipi? Kwa sababu kuna ikhtilafu, wako wanaosema ni malaika wawili, wako wanaosema ni majini, wako wanaosema shetani. Sheikh amerajahisha kwa siku ya leo, anasema hawakuwa malaika hata kidogo, kwa sababu malaika wana sifa ya kuwa la yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika hawaleti mambo yaliyo mabaya, daima wao wana mazuri tu. Hili ni la kwanza. La pili, Sheikh anasema ya kwamba walioleta uchawi ni majini, kwa sababu katika ma iliyokuja ni ma annafi wa ma unzila ala almalakaini, na uchawi si kweli kama uliteremshwa juu ya malaika wawili kama inavyodaiwa na baadhi ya watu.
نعم،
Hizi ma, kuna ma nyingine ni ismu mausul na ma nyingine ni nafi, lakini ma ya hapa shekhe naye anaunga mkono ni nafi, na haikuteremshwa uchawi na hawakuteremka nayo malaika wawili. Kwa hiyo shekhe, kauli ambayo ameirajihisha kwa siku ya leo hapa, walioteremka na kuleta uchawi ni majini na sio malaika. Mtu wa tatu nadhani
بس أهل السنة وعندهم صفة يمشون في الشوارع مع النساء، يشوفون في المدينة حتى يرجعون في المسجد ويخالطون الشيعة ويقولوا هذا حتى نوحد المسلمين على الإسلام. ما حكم في ذلك؟
خلني أجاوب بعدين ترجم السؤال والجواب. بسم الله الرحمن الرحيم. ينبغي على أهل السنة والجماعة أن يحذروا من البدع وأن يحذروا من المحدثات، الأمور المحدثات، سواء الأمور المحدثة التي تتعلق برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والتي لم يفعلها الصحابة الكرام ولم يفعلها النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فالشيء الذي لم يفعله لا يجوز لنا أن نفعله. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يحتفل بالمولد ولم يحتفل ببقية الاحتفالات، وبالتالي نحن لا ينبغي أن نفعله. لو كان خيرا لسبقنا إليه النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام. وكذلك التعامل مع أهل البدع، مثل التعامل مثلا مع الشيعة وغيرهم، ينبغي نصيحتهم وتذكيرهم بالله وإعادتهم إلى الحق، ولا يجوز مخالطتهم في بدعتهم التي هم عليها.
Shekha aliuliza kwamba yafaa ahlu sunna wakajichanganya na watu ambao sio ahlu sunna na ahlu bid'a, wakashirikiana nao katika bid'a zenyewe, sio katika mambo mengine. Ikatolewa mfano kama vile maulidi na kitu kama hicho. Shekha anasema kwanza kabisa maulidi hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zama zake haikufanywa, wala masahaba waliowema hawakufanya, wala waliokuja wema waliopita salafu salih hawakufanya. Walau kana khairan lasabaquna ilayhi, na laiti maulidi ingelikuwa ni jambo la kheri. Sheikh anasema ya kuwa Mtume na masahaba zake, matabiina, salafu salih wote hawa waliopita wangetutangulia sisi kuyafanya hayo maulidi. Kakasema kwamba ahlu sunna wal jamaa hawapaswi kujichanganya na watu wa bid'a katika bid'a zao.
Na wanatakiwa kutoa nasaha kwa makundi yaliyopotea. Ahlusunna wal Jamaa watoe nasaha kama alivyosema mwanzo, kwa uslubu ulio mzuri, kuwatoa katika ushia wao, kuwatoa katika bid'a zao, khurafati zao. Sheikh anasema Ahlusunna wal Jamaa si kuwakimbia na moja kwa moja wakakimbia, bali wawafate na wawape nasaha, lakini hawaruhusiwi kuchanganyika na watu kama hao katika bid'a zao, wakashirikiana katika bid'a zao na kuwaunga mkono kwa namna moja au nyingine katika kusimamisha bid'a hizo.
يا شيخ، أنا مطبوب مسحور وأصرع، ولا آكل اللحوم ولا الأسماك ولا الدجاج. وقبل فترة في ناس قالوا لي
تبي أتكلم معك بعد المحاضرة أحسن.
ايش رايك؟
هل هو سؤال عام أم هي مشكلة شخصية؟
أبغى أعرف، لأن قالوا لي تروح عند مالك جن بيعالجك، وإن إذا أنت رايح عشان العلاج قالوا ما عندك أي ذنب. وأنا الآن حسب ما فهمت منك إنه ذنب وحرام، ما هي الكفارة؟
صح.
جميل، هذا السؤال أنت يعني
هل ذهب؟
وذهبت، قد ذهبت ورحت حوالي 4 مرات، ما نفعنا إلى اليوم، وأنا أصرع ولا آكل اللحوم ولا الأسماك ولا الدجاج،
وعالجك ولا ما عالجك؟ ما نفعك.
سبحان الله، ربنا يشفينا ويسترنا يا رب.
ومطبوب يعني دائما أصطرع لي أكثر من 20 سنة، ونتمنى منك الدعاء يا شيخ.
الله يشفيك شاء. آمين يا رب.
أنت ترقي يا شيخ؟
الشيخ
ليش ما ترقي؟ أنت أيضا ترقي الظاهر. طيب، لعلك بعد الصلاة يرقيك الشيخ إن شاء الله. أي. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ الكريم يسأل يقول إنه يعني عنده مشكلة تتعلق بالسحر. يقول: وقال لي بعض الناس اذهب إلى ساحر كبير جدا يملك جن وهو يساعدك. يقول: فيعني لم أكن أعلم أنه حرام ولا أدري، وأنا الآن تائب. يقول: فذهبت إليه 4 مرات ولم ينفعني بشيء. أخذ منك فلوس ولا شيء؟ كثير.
وأعطانا خاتم يقول هذا بيحميكم ليش؟
سبحان الله،
يقول: وأخذ مني فلوس كثير وأعطاني خاتم، قال: هذا الخاتم يحميك من الجن.
سبحان الله.
وليش ما أعطاه مصحف؟ ليش يعطي خاتم؟ يعني الخاتم أقوى من كلام الله سبحانه وتعالى. فأسأل الله تعالى أن يشفيه ويشفي جميع مرضى المسلمين. أسأل الله أن يشفيه ويشفي جميع مرضى المسلمين. اللهم اشف أخانا واشف جميع مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم قاتل هؤلاء السحرة، اللهم قاتل هؤلاء السحرة الذين يصدون الناس عن الدين ويصدونهم عن الذكر ويأكلون أموالهم بالباطل. اللهم افضحهم واكشف سترهم يا قوي يا عزيز. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا واشف المسحورين من المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد. نعم.
Ndugu yetu alikuwa akiuliza maswali kwa uchungu wa hali ya juu, na wallahi imani ndio iliyompelekea kuja kwa swali kama hili. Anasema ni miaka 20 sasa anaumwa na ana matatizo, ameambiwa ana majini, ana uchawi, ana matatizo kibao katika mwili wake. Hivi hapa alipo vyakula vingi hali, nyama ndo kabisa wameagana hali. Sasa ameshawishiwa na baadhi ya watu wakamdumbukiza katika shirki, wakamwambia lazima uende kwa waganga wakubwa wanaomiliki majini, ugonjwa wako unatibiwa na bingwa tawile ambaye ana uwezo wa kumiliki majini. Akaenda, anasema maskini, zaidi ya mara 4, wakachukua mapesa chungu mzima kwake, kamdanganya danganya mpaka hivi leo anasema na ana ugonjwa wa kuanguka, hata leo kaanguka, na waganga wakachemka, wameshindwa kumsaidia na wakampa pete. Sheikh anasema ya kuwa kwa nini hawajakupa msahafu? Wamempa pete akamwambia hii kinga itakukinga. Kwa nini wasimpe msahafu? Kwa sababu wao ni wachafu, na pete waliompa ndio uchawi wenyewe, pengine ndio jini yenyewe hilo la kumzidishia. Sheikh kama thabata an Nabii sallallahu alayhi wasallam, umbudha anka fa inna la tuzidaka illa wahna, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwona mtu hivyo alivaa na mganga mapete mavyuma, akasema ivue, haikuzidishii isipokuwa ugonjwa tu.
لا وهنا صحيح.
Shekhe akamtaka kijana arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamsamehe kwa madhambi haya, kwa sababu yeye anasema kwa muhadhara huu amesikia kwamba shekhe akisema ni haram kwenda kwa mabwana, na yeye alikuwa hajui vizuri pengine, au hakuwa na dalili zilizo wazi zenye kuharamisha kwenda, na vishawishi vikampeleka, ndipo akanyanyua mikono miwili mbinguni kumwombea ndugu yetu huyu. Wallahi na sisi tumuombee. Miaka 20 naumwa ni mtihani mkubwa sana.
Sote ni Waislamu, hatudhani kama anakosekana mcha Mungu katika msikiti huu, katika hii watu waliohudhuria humu ndani. Tumwombee Allah ampambe afya, amuondolee matatizo haya na magonjwa, na kila Muislamu mwenye matatizo na magonjwa Allah ayatoe kama nywele anavyotoa katika unga wa ngano. Na akawaombea vibaya wachawi na waganga wa kienyeji, matapeli wanaodhulumu umma wa Muhammad, kuwadanganya na kuwadumbukiza ndani ya shirki. Shekhe amewalaani vibaya sana wale walioelewa, nafikiri watakuwa wameelewa zaidi na zaidi. Akhir suala ya Hanbal.
Muda umeisha Sheikh.
Sheikh, tuendelee.
Tulikubaliana maswali matatu na Sheikh ameshamaliza. Mara hiyo kitafi hapa.
أقول لك شيخ شو Arusha. Zangu tunatamani kuongeza maswali lakini Sheikh amechoka kama tulivyosema, na Sheikh aliwahi kufanya operation, hatakiwi kukaa muda mrefu sana. Na wallahi kwa bahati tuliyopata sisi wa Tanzania, Afrika yote hii katika zile nchi zinazoongea Kiswahili au lugha isiyokuwa ya Kiarabu, yani toa Tunisia, toa Libya, toa Misri, toa Algeria, zilizobaki Sheikh kwa hakuna nchi ambaye ameizuru ya kwanza ni Tanzania.
الله أكبر، الله أكبر،
Wallahi tunasema kwamba ni neema kwa sababu ni mwanawazuoni mkubwa sana. Wallahi ana tazkia zaidi ya 20 kutoka Ibn Baz kwa nani kwa nani, min kibari ulamai ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo tuna bahati kubwa kwa hilo. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yarudda ilaina shaykhana miraran wa tikraran. Allah amrudishe fil aam alqadim wal qadim insha Allah. Sasa kwa sababu kachoka, mimi nitawakuwakilisheni kuuliza swali moja. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akihimiza, ameanza na tauhid na aqida kama tulivyosikia, umuhimu wa sala, akaja akaingia katika masala kuwalingania watu kwa uslubu ulio mzuri kabisa. Sheikhana, baadhuna nahnu شباب أهل السنة والجماعة، الحمد لله أن في تنزانيا الآن السنة كلما تظهر كلما تستمر وكلما يكثر الشباب أهل السنة والجماعة.
الحمد لله.
بس من المشاكل التي عندنا نحن كشباب أهل السنة والجماعة في تنزانيا عدم الأسلوب الجيد، انتقاد العلماء وتتبعات عوراتهم. فإذا وجدنا عالما 99% ما شاء الله عليه، وجدنا خطأ واحد طلعناه من دائرة أهل السنة والجماعة. لماذا؟ يعني كأن لسان حالنا يقول لماذا خطأ في هذه المسألة. يعني إذا وقع إنسان في أي خطأ من الأخطاء أو حتى في خطأ شرعي، وكما تعلمون وأنتم علمتمونا كعلماء القاعدة التي تقول ليس كل من وقع في كفر فهو كافر، وليس كل من وقع في بدعة فهو مبتدع. فنحن ما عندنا هذه القواعد، فمجرد أنت إذا حصل لك زلة خلاص أنت خارج، ما فيك خير، ما عندك جهد، أنت كذا وكذا، ويسموك بأسامي عديدة. Nadhani Sheikh amenielewa swali ambalo nimemuuliza na nitakutafsirieni kidogo. Nimemwambia kuwa Tanzania sasa hivi inasonga mbele kwa watu kutambua umuhimu wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wengi mashaallah, madhari yao, akida zao, manhaji yao, sote tunafata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa matatizo makubwa kabisa ambayo tunayo kama Ahlu Sunna wal Jamaa wa Kitanzania, watu wote tunawataka wawe malaika wasikosee. Shekhe, alim, mwana wa chuoni akikosea sehemu ndogo tu, red card, hafai. Unaona hii kamera hii, si ndio unaiona hiyo? Huenda akatokea mtu humu baada ya muhadhara kuisha akisema doktor si nani si nani, mwanafunzi wa Ibn Baz kakubali picha, huyu hizbi hana maana huyu. Umeona eh? Tunafuata vitu vidogo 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 ambavyo havina maana, ambavyo sio usulu din wala sio sharti za dini wala sio arkanu din. Na imefika sehemu sasa hivi mtu mdogo mdogo tu katoka juzi tu kwenye bid'a zake, kwenye sunna hana hata miaka miwili mitatu, kashajua sunna zote. Yeye ana uchungu na sunna za Mtume, yeye ndio mtu wa tauhid na aqida. Watu wote hawana tauhidi, watu wote wanawatuhumu aqida zao mbovu, hana sunna huyo, maratan sufi wa maratan hizbi wa maratan kadha wa kadha wa kadha. Tunamuuliza Sheikh kwamba anatupa nasaha gani sisi kama vijana wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika mambo kama haya. Ndugu zangu, mimi naomba tu sikumwambia na nisingependa ajue, wallahi siku tatu nne zilizopita nimepata message mimi Zaidi ya 10 kutoka katika jiji hili la Arusha, ambalo nimesema tutafanya fitna, hamtoongea katika msikiti huu. Kisa nyinyi taabanini, hamna lolote. Anayesema hivyo tukamwambia tutatinga Arusha Jumanne, we kama kidume kweli, tufate uso kwa macho, tupigane maswali katika akida na katika sunna, alafu tuone nani atakayepigwa red card.
الله أكبر، الله أكبر.
Wallahi, wallahi na hapa ndugu zangu, message moja iliniuma sana. Anasema nyinyi kwanza ni mahizbi. Nikamuuliza mahia alkalimat alhizbiyya lughatan wa istilahan, kachemka kashindwa kuniambia. Simjui ni nani. Na kama yupo tunamuomba atutake radhi na atutafute baadaye pembeni, atuambie makosa yetu, tumuelimishe. Kwa sababu kwa kutokana na message hiyo tu tumemsoma ni mtu ambaye hajui chochote. Akasema juhudi zenu nyinyi, shekhe na akiwemo, kwa sababu wamemsikia anakuja kupita katika redio Imani, ni sawa na nguruwe aliyezaa na mbwa. Kweli huyo ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Laisa almu'minu la'anan wala fahasha. Mtume anasema muumini si mwenye kutoa maneno machafu. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Ana akhafu an yakun majali wa ana talib min talabati الشيخ, nampa Sheikh an yansahana. Ana ربما عندي هذه طبائع وأنت عندك وذلك عندك, ينصحنا يا شيخنا. نحن كلنا من أهل السنة والجماعة ونحب السنة وكتاب الله وسنة رسول صلى الله عليه وسلم، بل نخطأ في بعض الأمور، فأنصحنا شيخنا، وإن شاء الله تكون هذه السؤال الأخير إن شاء الله.
ذكرت قصة صاحبي اللي زنى، اللي كان ذكرتها أنت، يعني ذكرتها قبل قليل.
تمام ممتاز. أيوة أذكرها اليوم، لا ذكرتها في دار السلام.
الأجل لما قالوا لا حول ولا قوة إلا بالله، إيش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. روى أبو داود في السنن أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان إلى قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإن من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف بيته.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله.
ترجم الحديث ثم.
Shekhe ametoa hadithi iliyo sahihi kabisa aliyoipokea Imamu Abu Daud katika sahihi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa wito katika hadithi hiyo, anasema enyi ya ma'shara man amana bilisani, enyi mlioamini kupitia katika ulimi tu, ili hali ya kuwa imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. La taghtabul muslimin, msithubutu kuwasengenya waislamu wenzenu. Wala tatabba'u auratihim, na wala msipende kufuatilia kasoro zao na weakness zao na aibu zao. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim, ama hakika yoyote mwenye kupenda kutafuta kasoro na aibu na weakness za muislamu mwenzake, tatabba'a Allahu auratahu, basi Allah na yeye atafuatilia aibu za yule anayejifanya anafuatilia aibu za watu. Angalia Allah akifuatilia aibu za mtu sasa. Waman tatabba'a Allahu auratahu fadahahu walau fi jawfi darihi, na mtu yoyote ambaye Allah atafuatilia aibu zake kwa sababu yeye anapenda kufuatilia aibu za wenzake, Allah atamuumbua katikati ya chumba chake. Hii ndio hadithi, na hakuitafsiri, kaniambia kwanza ipige alafu mimi nitaitafsiri.
وأذكر أعرف واحدا شخصا أعرفه، كنا نجلس معه، فكان يتتبع عورات العلماء، يتكلم اليوم في العالم فلان وغدا في العالم، ولا يعجبه أحد. دعاة وخطباء مساجد والناس يتوبون على أيديهم ويسافرون يمينا ويسارا في الدعوة إلى الله وخدمة الإسلام، وهو أعوذ بالله يجلس في المجلس يشرب الشاي ويتكلم فيهم، هذا مبتدع وهذا حزبي وهذا. وكنت أقول في نفسي إن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يتتبع عورة أخيه يتتبع الله عورته، ومن يتبع الله عورته يفضحه. وكنت أقول في نفسي هذا سيفضح يوم من الأيام، مع أنه ملتزم ولحية ويعمل نفسه طالب علم.
به تقبض عليه الشرطة بعد أيام وهو مع امرأة زانية.
Subhanallah.
فليحذر الواحد يا إخواني من الكلام في أعراض العلماء. لك ملاحظة علي، على الشيخ سعيد، على الشيخ NURDEEN، على مشايخكم، على الإخوة الكرام الذين عندكم الفضلاء، لك ملاحظة، تعال قل يا أخي أنا أحبك وأحب لك الخير وأنا ألاحظ كذا وكذا. أما إذا جلست في المجالس مع أصحابك وبدأت تتكلم في أعراضهم وتسبهم وتغتابهم، فهذا بلا شك أنه علامة على الخذلان والخسارة.
Sheikh anasema ya kuwa yeye ameshuhudia na ana tukio ambalo halisi kabisa na shahidi wake kwanza ni yeye. Anasema huku aliko yupo mtu mmoja, tabia yake ni hiyo, appearance yake ukimuona namna alivyokuwa na ndevu, namna alivyopendeza kwa madhhar ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ulimi wake ulikuwa mrefu sana kwa mashekhe na maulama na maduati. Akawa kila anapopita, anapokanyaga, anapokaa, yeye kazi yake kuwatoa watu katika dini tu. Fulani ni hizbi, fulani ni mubtadi', fulani ni kadha, na yeye hana juhudi zozote. Anaowasema anasema wanavuka bahari kila siku na maanga na kusafiri masafa mbalimbali kwa ajili ya da'wa ila Allah, kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali watu wake ambao wanalingania kazi yake waje watu wengine wawachafue. Kila akipewa nasaha, Sheikh Al-Arifi anasema wakati mwingine mimi nilikuwa naogopa, nakumbuka hadithi ya Mtume, na atakayefuatilia kasoro na aibu za Waislamu wenzake Allah naye atamfuatilia. Kana kwamba Sheikh alikuwa anasema huyu sasa hivi Mungu na yeye ataonyesha aibu yake. Na tathmini inaonyesha wenye kupenda kupenda kukosoa kosoa, ukikaa nao wao wana makosa kuanzia kucha mpaka kichwani. Tathmini inaonyesha hivyo. Sheikh anasema muda haukupita, yule aliyetaan, aliyeponda mashekhe, hakuna aliyesalimika kwake. Allah akamfedhesha siku moja, akafumaniwa na mwanamke anazini naye. Yani Allah alimwambia wewe tulia, wewe unawasema watu, ngoja mimi nitakupa kesi, nitakupa mimi fedheha kubwa, na akawekwa ndani. Sasa hatupaswi, wanasema sisi, kufanya kitu kama hicho. Ikiwa una mulahadha, hakuna aliyekamilika. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hajawahi kukosea, ambaye ana mabaya matupu au ana mazuri matupu? Sisi sote ni wapungufu. Utakapomwona ndugu yako ana mapungufu, wajibu wako kumfahamisha kile ambacho anacho kibaya, pengine huenda Allah akamuongoa kupitia katika nasaha zako. Mute pembeni, mpe nasaha, huenda akaacha. Ama kumlipua, kumwambia wewe kadha na kadha, kama ambavyo message nilizotumiwa mimi, assalamu alaikum, khutba yako ya Loliondo nzuri. Mshai kuona khutba, mshai kusikia khutba ya Loliondo? Khutba yako ya Loliondo nzuri, ila umeingiza uhisbi wa kutangaza madawa ya Abdul Karim Mambo Swale. Jamani, hii nasaha kweli? Piga simu, tatia 20,000 30,000 fulani, Allah kulipe. Anza kama Mtume, madaha Muadhan wa Umar, Allah kulipe bwana hivi na hivi. Lakini mimi naona ile kumtaja mtu fulani ulikuwa na maana gani shekhe? Unajua labda mimi ndio maneno mazuri, si ndio bwana? Bana, tumeonekana nguru, watu sisi ni watoto wa nguruwe na mbwa ambao ndo kazaliwa, ndo sisi hapa. Wallahi tutampeleka katika mahakama ya Allah siku ya kiyama huyo mtu na wale ambao wanamtuma. Na Sheikh ananiunga mkono kwa hilo. Ndugu zangu, nafikiri Sheikhana mumkin taaban wa akhadh waqt tawil fi safar, ويختم إن شاء الله كلمته، وإن شاء الله نؤذن ونقيم إن شاء الله.
يا إخواني، أنتم في هذا البلد لا تنتظروا أن يأتيكم الدعاة من خارج البلد، لا تقولوا، وهذا الكلام شيخ حبيبي،
إن شاء الله. نعم شيخ.
أقول يا إخواني لا تنتظروا دائما أن يكون الدعاة مستوردين إليكم. يأتيكم داعية من السعودية، يأتيكم داعية من مصر، يأتيكم من السودان، يأتيكم من غيرها.
تعالى.
احرصوا أن تكونوا أنتم الدعاة الذين في بلدانكم. أنتم أعرف بطبيعة البلد، وأعرف بثقافته، وأعرف بالعادات، وأعرف بالتقاليد. أنت ابن البلد.
نعم.
إذا أنت ما نفعت بلدك ما حك جلدك مثل ظفرك.
Naam.
إذا أنت ما نفعت بلدك من سينفع البلد؟ احرصوا يا إخواني على الدعوة إلى الله تعالى، احرصوا على الدعوة إلى الله، دعوة الوثنيين إلى الله، دعوة النصارى إلى الله، دعوة المبتدعة إلى الله. اكسبوا الناس بأخلاقكم الحسنة، خلوا الناس يحبونكم، لا تعطوا صورة سيئة عن المستقيمين وطلبة العلم. اجعل الناس يحبونكم ويرتاحون إليكم ويفرحون بكم إذا لقوكم وإذا وجدوكم. ولا بد أن تكونوا أنتم الذين تتحركون في هذا البلد، وأن تتعاونوا وأن تعملوا جمعيات إسلامية وتكون منظمة وفيها خير، وتتعاونوا حتى لو كان فلان عنده خطأ أو خطأين. لا ينبغي أن تطالب الناس دائما أن يكونوا صح 100% يا أخي، يكفي أن يكون 50% 60%. ثم إذا البلد كله صار مسلما تقيا عندها ابدأ قل يا فلان نريدك 100%. أما الآن تريد الناس أن يصبحوا على الطريق 100% والبلد لا يزال على يعني فيه شرك وفيه إيمان. احرصوا على الخير، واحذروا يا إخواني أيضا من الأفكار التي تدخل عليكم من التكفير، تكفير الناس، أو ما يحصل من قضايا تفجيرات أو ما شابه ذلك، لأن هذا سيفسد الدعوة عندكم. الدعوة الآن ماشية، أنا آتي إليكم ويأتي إليكم المشايخ ولا أحد يقول لا تأتي، لكن لو حصل بعض الأمور ربما بعد ذلك لا يعطى لنا فيزا الدخول ولا يؤذن بهذه المحاضرات. والله يا إخواني وأنا أنظر إلى هذا الجمع الطيب، هذا العدد الكبير، زرت عددا كبيرا من البلدان لا يستطيع أن يجتمع 5 في مسجد واحد.
Allahu akbar, takbir.
إي والله.
Takbir.
وأقوى بلد رأيته من ناحية الدعوة إلى الله في أفريقيا هو تنزانيا.
Allahu akbar.
فاحرصوا على الخير واحرصوا على استثمار ذلك.
Shekhe amekupeni wasia wa mwisho ndugu zangu Waislam, anasema ya kuwa naomba daima tusitegemewe, tusisubiri mpaka kutembelewa na mashekhe mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali za Kiislam, katika mashekhe ambao ni wazuri, katika mashekhe ambao ni watu wa haki na watu wa Ahlusunna wal Jamaa, kwa sababu natakiwa nyinyi wenyewe au sisi wenyewe watu wahusika wa nchi hiyo, kila mmoja ajiandae, tufanye maandalizi sisi kwa sisi ili tuweze kuwa maduati na walimu baina yetu sisi kwa sisi, tukitegemea watu wanaokuja, maana wao wanakuja, hawezi kuja kila siku na kila mwezi. Kwa hiyo nasaha ya kwanza kwamba kila mtu ajitahidi kama kusoma na asome, ajitahidi kama ni kufikisha na afikishe, ajitahidi kama kutoa nasaha na atoe nasaha, ajitahidi aweke haki wazi, ajitahidi aunge wenye haki mkono. Baada ya hilo, Sheikh amesema kuwa kila mmoja ajitahidi namna gani atakuwa dai mwenye kupendwa na watu, kwa sababu ili ujumbe wako ufike, kwanza wakupende. Ina maana tumia usulubu ulio mzuri, namna ya kuteka watu, kuteka nyoyo zao. Waweza kuwateka wakiwa ni watu ambao wameoza kabisa, wamejaa mashirki na mabid'a, lakini kile kitendo cha kupenda kukusikiza mara kwa mara darasa zako, mihadhara yako, vitabu unavyofundisha, ikawa sababu ya wale watu kubadilika. Kwa hiyo Sheikh ametumia vile vile kwamba tusiwakimbize watu, bali tuwavute, tuwapende na tuwapendee kila la kheri. Miongoni mwa nasaha ambazo ametoa Sheikh, anasema ya kuwa amekwenda nchi mbalimbali katika dunia hii. Wallahi nchi zingine msikiti anakuta ni watu watano tu. Anasema leo hii msikiti umejaa mpaka watu wamesimama pa kukaa wamekosa. Anasema hii ni furaha kubwa kabisa. Na anasema leo ndo amejua kabisa kwamba katika Afrika hii, akisema Afrika manake nchi za Kiarabu zipo, iko Libya, iko Misri, si ndio Afrika kote huko. Anasema kwamba Tanzania panaonekana pana mwamko wa dini na dawa kuliko Afrika yote, inaweza kawa nambari ya kwanza. Dar es Salaam msikiti wa Mtoro ulijaa mpaka barabarani kwa wale wenye kujua Mtoro na ukubwa wake. Na leo watu wa Arusha hamkuangusha, ina maana akirudi huko ataenda kuelezea, na shekhe ana vipindi live kwa wale wenye kumfuatilia siku atasikia akiwataja Arusha kwenye vipindi vyake. Kwa hiyo nasaha zake, tusisubiri watu ambao wamekamilika 100%. Tupo katika nchi ambayo ina mchanganyiko. Kwanza tufaiti Tujitahidi kuwaingiza watu wote katika haki, katika Uislamu. Tukijikuta tumekuwa Waislamu watupu, sasa ndio mwombe fulani una mazuri 50% tu, hatuhitaji 50%, 50-50 hiyo, kuwa 100%. Lakini sasa hivi ukimwambia mwenzako kuwa 100%, kuwa 100%, tutawekeana usiku na da'wa tutashindwa kufikisha. Kama ambavyo nilivyosema mwanzoni kabisa, kuna baadhi yetu tunategemea watu, mtu ateremke kutoka mbinguni awe msafi asiwe na kasoro. Kila mtu ana kasoro, kila mtu ana mapungufu. Ukisema kwamba simhitaji fulani, kwa nini ana mapungufu katika hili na hili, tutashindwa kufika. Anasema shekhe, tuwatoe watu katika shirki, tutangaze tauhidi, tuwatahadharishe watu na bid'a na khurafati mbalimbali. Baada ya hapo tushajikuta tumekuwa ni mtume. Ndivyo alivyoanza ndugu zangu, si ndivyo eh? Alipokuja akasema pombe haram, si kidogo kidogo mambo yalikuwa yanakwenda ndugu zangu, mwisho si ndio ikawa ana comment kabisa kwamba ifanyike moja, lazima iwe hivyo hivyo, si ndivyo? Huu ni wasia wa shekhe, na naomba mgeni anapokuja na jambo na wasia watu wayabebe ala ain wa ras, kwa mikono na miguu, kwa sababu shekhe anasema antum a'lam bi baladikum min alulama alladhina yatuna min alkharij, ninyi mnajua nchi yenu, mnajua kila kona, mnajua matatizo yaliyopo. Yeye leo katoa mada kuhusu aqida na shirki na bid'a na nini, pengine labda ilikuwa sio mada munasab sana, yeye hajui magonjwa yaliyopo, lakini kwa dunia sasa hii mada ndio yenyewe. Dunia sasa imejaa bid'a, imejaa shirki, imejaa balaa mbalimbali. Sasa nyinyi mnajua, na kama walivyosema Waarabu, ahlu Makka adra bishiabiha, kwa Maka wao ndio wanajua chochoro zao. Na Sheikh amesema kwamba ma haka dhahraka illa dhafrak, mwenye uwezo wa kukuna nini mgongo wako nini, kucha zako. Yani hakuna kinachoweza kukuna mgongo wako isipokuwa kucha zako. Ina maana dawa mnazotufikisha nyinyi ni kubwa na ni zaidi kuliko mashekhe kutoka nje, kwa sababu hawajui watu na hawajui mazingira. Kwa hivyo anakuhusieni sote tuwe duatan lillah na tuwe duata alhaqi wa duata ahli sunnati wal jamaa biidhnillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Nimejawa furaha na umma huu uliokusanyika hapa. Nataka niulize swali. Tuliwahi kujaza Arusha msikiti kama leo? Kwa hiyo leo na kesho na kesho kutwa endelee hivi. Sasa tunataka tumpe hidaya shekhe wetu. Katika kumshukuru tumpe hidaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yahdi Allah bika rajulun wahid khairun laka min humri ni'am. Sasa hidaya mtu mmoja ameshapata.
أنا كتبت.
Kwa hiyo insha Allah sote tuweke ahadi kwamba tumeyasikia na tutayafata. Tuko tayari wote? Tunyanyue mikono ambayo tuko tayari kupata hidaya hii. Wote tuko tayari. Tunaahidi katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaacha shirki, tutaacha bid'a, tutashikamana, tutaacha kuwafuatilia wanawazuoni, tutawapiga vita wale wanayeharibu sunna, wanayeharibu umoja. Tunachukua ahadi. Toeni takbira mara tatu nisikie. Assalamu alaykum.
بارك الله فيك، بارك الله فيك، جزاك الله خير.
Ayuha alikhwa,